Na mtazamaji, kwa mara ya kwanza kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga ameweza kufunguka na kuzungumzia swala zima kuhusiana na sakata ya mafuta ambayo ilikuwa imeagizwa kutoka Uarabuni, mafuta ambayo yanahusishwa yule ambaye ni mfanyabiashara Ann Njeri. Taarifa za ndani kutoka kwa kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga anasema kwamba kuna viongozi wakubwa ambao wamejificha kwenye sakata hiyo, ambapo anasema kwamba serikali ya Rais William Ruto inafaa kuweza kuwafichua hao viongozi ambao anasema kwamba sasa wao viongozi ndio wameweza kushirikiana na yule Ann Njeri ili kuweza kuiba yale mafuta. Taarifa za ndani kutoka kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga anasema kwamba liwe liwalo, Rais William Ruto anafaa kuweza kuwataja wale ambao ni wafisadi ambao wameweza kuhusika kwenye sakata hiyo ya mafuta. Hayo yanajiri wakati ambapo Ann Njeri aliweka wazi kwamba mafuta hayo yalikuwa yake, na anasema kwamba baadaye serikali iliingilia kati, ambapo tuliweza kushuhudia yule ambaye ni waziri wa kawi Davis Chirchir akiweza kufichua kwamba mafuta hayo si ya Ann Njeri baada ya mafuta hayo kuweza kuwasili nchini. Lakini Raila anasema kwamba kuna mabwenyenye ambao wako nyuma ya sakata hiyo, na ambapo amesema kwamba kuna watu wakubwa ndani ya serikali ya Rais William Ruto ambao wanahusishwa moja kwa moja na sakata hiyo ya mafuta ambayo yaliweza kuwasili katika bandari ya Mombasa. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii ambapo sasa Raila Amolo Odinga amefichua kwamba ufisadi unazidi kupigwa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza.